SHEREHE YA WATAKATIFU WOTE inasisitiza ni kwamba wokovu wetu kwa watu, wokovu wa Mwenyezi Mungu kwa watu wake, na kuonyesha heshima na shukrani ya Mwenyezi Mungu aketie juu. Ndio sherehe ya watakatifu wote. Inaonyesha heshima ya Mwenyezi Mungu anayeketi kule mbinguni, kwamba tumaini letu, faraja yetu iko katika milki ya Mwenyezi Mungu. Sherehe hii ya watakatifu wote, kama tulivyosikia kwenye somo la kwanza, kitabu cha Ufunuo sura ya 7 ya kwanza hadi ya 14, anasisitiza kwamba ni chanzo cha tumaini jipya. SHEREHE YA WATAKATIFU WOTE inafufua tumaini jipya kwenye mioyo ya waamini. Tena si waamini tu, kwa binadamu wote tumaini jipya linafufuliwa. Mimi na wewe tunaadhimisha sherehe ya watakatifu wote. Tunapotoka hapa siku ya leo, ni lazima kuwa na tumaini jipya, kuwa wapya kwa msaada wa watakatifu wote kule mbinguni, na kuelekeza matumaini yetu katika milki ya Mwenyezi Mungu hadi tutakapotiwa muhuri sisi watumwa wa Mwenyezi Mungu. Unapotoka hapa, matumaini yako ni kwa Mwenyezi Mungu hadi utakapotiwa muhuri, kama wale waliotiwa muhuri kuingia katika paradiso ya milele. Ndio maana tunaadhimisha kwa shangwe namna hii, kwa sababu inaleta upya wa matumaini, inafanya mioyo yetu iwe mipya, kutamani kutiwa mihuri na kuingia kwenye uzima wa milele kule mbinguni. SHEREHE HII YA WATAKATIFU WOTE inaonyesha pia utakatifu ni kama zawadi. Tumeambiwa wale waliopita katika hii dhiki kuu wamepewa zawadi, wakatiwa mihuri katika kuingia kwenye paradiso ya milele. SHEREHE YA WATAKATIFU WOTE inatuonyesha utakatifu ni zawadi, ni ushindi baada ya kupata na kupita katika dhiki kuu. Ni ushindi. Leo kanisa linaadhimisha ushindi, sherehe ya watakatifu wote, ushindi baada ya kupita kwenye dhiki kuu na kufua mavazi yetu kwenye damu ya mwana kondoo. Sio kupita pita tu, napita ufue mavazi yako kwenye damu ya mwana kondoo. Maana yake unapopita kwenye hii dhiki kuu ni lazima kujitakasa. Hawa wamejitakasa, wamepita kwenye dhiki kuu, wamejitakasa. Wewe na mimi, sherehe ya watakatifu wote inatualika tunapopita katika hii dhiki kuu, maisha hapa duniani, tujitakase.